Sold out yao yamkini ikawa ni fake. Wewe kama mchambuzi unaweza kuzungumzia nini haswa baada ya kufika ndani ya maeneo haya ya Benjamin William Mkapa na kuona mazingira yalivyo, mashabiki ambavyo wamefika mahali hapa walivyokusanyika toka asubuhi mahali hapa mpaka muda huu?
Ya kwanza binafsi sikutegemea labda mtu ambaye amezungumza ni watu kutoka Yanga na automatically hawezi kuzungumza positive kwenye issue yoyote ambayo inawahusu Simba. Hiyo ndio issue ya kwanza. Lakini pia Simba amekuwa ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa na trend ya kuweza kujaza viwanja, sio mara moja, sio mara mbili. Tumeshuhudia kwenye mechi zao wamekuwa na utaratibu wa kujaza uwanja. Kwa hiyo binafsi kwa Simba Sports Club kujaza uwanja na kuwa na sold out sioni kama ni story kubwa sana, na kitu kikubwa labda ambacho watu walikuwa wanakizungumza ni Simba kujaza uwanja siku chache kabla ya mchezo wenyewe husika. Nadhani hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinakwenda kuzua maswali. Unajua, moja kati ya changamoto kubwa watu wanazungumza kwenye eneo la uchumi wa mtu mmoja mmoja, hususan kwa hapa nyumbani Tanzania, uchumi wa watu wengi sio uchumi ambao mtu anaweza akafanya kitu labda akanunua tiketi siku mbili au siku tatu kabla ya hilo tukio. Hiyo ndio changamoto kubwa. Watu wengi wanaamini kwamba tiketi huwa tunanunua siku ya mwisho, mtu anajichanga wiki moja then ili aweze kwenda kununua tiketi siku ya mchezo wenyewe. Lakini kwa klabu ya Simba nadhani hicho ndio kitu ambacho kimeleta maswali kwamba imekuwaje kwa Simba kuweza kujaza uwanja kukiwa kumebaki siku mbili kama sio siku tatu kabla ya mchezo wenyewe husika. Kwa hiyo binafsi nadhani maswali yalikuwa hapo, lakini kwenye issue ya kujaza uwanja tunajua Simba amekuwa bora sana kwa mashabiki wao kuweza kujitokeza uwanjani. Tumeshuhudia kwenye game za Champions League, game dhidi ya Ahly, game dhidi ya AS Vita, game dhidi ya Nkana, mashabiki wa Simba ambao walikuwa wakijitokeza. Hapa tunazungumza ni miaka minne mitano nyuma, mashabiki wa Simba walikuwa wanajitokeza kuweza kuja uwanjani. Kwa mimi binafsi sijaona changamoto ya aina yoyote, na watu waliojitokeza hapa mapema, ukiangalia majira, ilikuwa ni majira ya saa 6 saa 7, unaona idadi kubwa sana ya mashabiki kujitokeza kwenda kuingia uwanjani. Kwa binafsi inatoa taswira kwa maana ya kwamba ile sold out ambayo Simba walitangaza ilikuwa ina uhalali.
Okay, unadhani tuzo ambayo wameipata kwa AFL walikuwa na deserve mashabiki wa Simba?
Yes, binafsi kwa mashabiki wa Simba kwenye hoja ya kuingia uwanjani na kuweza kuisupport timu yao, Simba amekuwa ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa na hiyo trend kwa maana ya kujaza uwanjani mashabiki kwenda kuisupport timu yao, hususan kwenye kipindi ambacho kigumu ambacho huwa wanaipitia, wamekuwa wakijitokeza kwenda kuisupport timu. Kuna msemo ambao huwa wanazungumza kwamba kama huwezi kutusapoti tukiwa tunafanya vibaya, basi usitusapoti tukiwa tunafanya vizuri, na ndicho Simba ambacho amekifanya. Tumeshuhudia msimu uliopita, unaweza kusema kwamba ndio msimu mbaya zaidi ndani ya miaka 10 ya hivi karibuni ya klabu ya Simba, kwa maana Simba ameweza kwenda kumaliza katika nafasi ya tatu akipoteza ushiriki wao kwenye michuano ya CAF Champions League mara baada ya muda mrefu, lakini bado mashabiki, msimu mmoja, msimu umemalizika, Simba hawajashiriki mashindano yoyote. Leo wanakwenda kutambulisha wachezaji wao, lakini mashabiki wamejitokeza kwenda kuisupport timu yao. Ingekuwa ni mashabiki wengine kwa kile ambacho wamekifanya msimu uliopita, inawezekana wasingeweza kujitokeza ndani ya uwanja. Kwa binafsi, Simba ni miongoni mwa mashabiki ambao wamekuwa wakiipa support kubwa sana timu yao, haijalishi inapitia kwenye kipindi gani. Na changamoto ya klabu ya Simba, wao wamekuwa hawana shida na timu yao, wao wamekuwa na shida na viongozi wao bana. Kuna kipindi uko unaona watu wanasusia kwenda viwanjani, sio kwa sababu ya matokeo ya klabu ya Simba, bali kwa sababu ya viongozi wa klabu ya Simba walikuwa wanashindwa kutekeleza yale mahitaji ya mashabiki ambao wanahitaji. Kwa mimi binafsi, mashabiki wa Simba ni miongoni mwa mashabiki ambao wanastahili kupewa zaidi ya hiyo tuzo ambayo wamepewa na CAF.
Okay, umezungumzia swala la mashabiki wa Simba na viongozi wao. Nadhani labda kile ambacho walikuwa wanakipigia kelele kwa muda mrefu mpaka sasa hivi watakuwa wametekelezewa, ndio maana unaona wanarejea tena viwanjani kwa ajili ya kusupport timu yao.
Ya kwa asilimia kubwa kile ambacho walikuwa wanakipambania, nadhani kinaweza kawa kimefikiwa angalau kwa asilimia 70 mpaka 80 kwa kile ambacho walikuwa wanakihitaji, kwa maana ya kwamba msimu ulipotamatika tumeona kumekuwa kuna maingizo mapya kwenye kamati ambazo zilikuwa zinawahitaji watu, kwa maana kuanzia kwenye bodi ya wakurugenzi kwa baadhi ya watu ambao walitoka, baadhi ya watu ambao wamerudi, lakini pia ukienda kiongozi, nadhani rais wa heshima wa klabu ya Simba amekwenda kutangaza kamati ya mashindano ambayo hii pia itakuwa inaisimamia Simba kuelekea kwenye msimu wa mashindano. Kwa baadhi ya vitu vingi kwenye masuala ya kikatiba pia amefanyiwa kazi. Kwa hiyo binafsi naamini kuna vile vitu ambavyo mashabiki walikuwa wanavipigania kwa asilimia kadhaa vimekwenda kufanyiwa kazi. Kwa hiyo ndio maana unaona mrejesho umekuwa mkubwa sana. Kama Simba wangefanya usajili huu alafu bado vile vitu ambavyo walikuwa wanavipambania mashabiki vingekuwa havijafanyiwa kazi, sioni kama kungekuwa kuna mwitikio mkubwa wa namna.
Huu umetokana kuna matukio ya ndani ya uwanja ambayo wameona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vimefanyika, mashabiki wamefurahishwa nao kwenye eneo la usajili, lakini pia kwenye eneo la uongozi ndio sehemu ambayo walikuwa wanailalamikia. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vimefanyika ambavyo wao wanaamini kwamba kwa msimu ujao zile organ tatu zinaweza zikawa zimefanikiwa kwa kiwango kikubwa, kwa maana organ ya uongozi wanaamini kwamba watakuwa na uongozi bora, kwa maana wale watu ambao walikuwa wanawapambania waingie ndani ya kikosi wameingia, waingie ndani ya uongozi wameingia, lakini pia kwenye eneo la benchi la ufundi ambao pia kulikuwa kuna changamoto, pia wamepata miongoni mwa walimu ambao walikuwa na ubora mkubwa, kwa maana ya Mwalimu Fadlu ametoka kuwa kiongozi, ametoka kuchukua ubingwa kule Morocco. Lakini pia kwenye eneo la wachezaji ambao walikuwa wanawalalamikia, kwa maana kwamba kuna baadhi ya wachezaji umri umewatupa mkono, baadhi ya wachezaji performance yao imeshuka, baadhi ambao walikuwa wanawahitaji waondoke pia wameweza kuondoka, kina Saido Ntibazonkiza wameondoka, wakina Babacar Sarr, wakina Sadio Kanouté, wale wote ambao walikuwa wanaonekana kwamba hawana mchango mkubwa kwenye klabu wameondoka. Wao wanaona kwamba yale ambayo walikuwa wanapambania yameweza kufikiwa kwa kiwango kadhaa. Kwa hiyo sasa wako tayari kuweza kwenda kuisupport timu yao.
Okay, amesema mihimili mitatu ya Simba imekamilika kwa hivi sasa. Simba hii leo wanatambulisha kikosi chao ikiwa wako na mchezo wa kirafiki dhidi ya APR. Tutarajie kuona nini kwa siku hii ya leo, wewe kama mmoja kati ya wanasoka ambao ni wafuatiliaji wa soka lakini pia ni mchambuzi?
Mimi binafsi naamini hii ni mchezo ambao uko tofauti, kwa maana ni mchezo ambao wanasema ni exhibition match, ni mechi ya maonyesho, na kwenye mechi ya maonyesho vitu vya kiufundi huwa ni vichache sana, lakini vitu vingi unavyokwenda kuviangalia ni kuweza kuhakikisha kwamba mashabiki ambao wamejitokeza, mashabiki ambao wamelipa viingilio wanakwenda kuipata hiyo burudani. Wenzetu South Africa, kama wakumbuka kwenye game ya Yanga dhidi ya Kaizer, licha ya Kaizer kuwa nyuma mabao mawili, kwa unaona zile shibombo zinafanyika, huwa wanaamini kwamba hizi ni mechi ambazo sio tu kwa ajili ya matokeo, bali pia wale watu ambao wamekaa majukwaani wanakwenda kupata hiyo furaha. Kama nakumbuka kuna goli la tatu lilikuwa linafungwa, kama nadhani ni goli la tatu, yes. Prince Dube anakwenda kufunga, mashabiki walikuwa wanashangilia, wako na furaha, timu iko nyuma, lakini wao walikuwa wana enjoy, wanafurahia, wanaona vile vitu ambavyo wachezaji wao wanavifanya, kwa kuwa ni mechi ya hisani, ni mechi ambayo ipo kwa ajili ya kuonyesha wachezaji, mashabiki wa hawa ndio wachezaji ambao tuko nao kwa msimu huu, na hawa watu wamelipa viingilio, kwa hiyo wanahitaji kufurahi kwenye huu mchezo. Kuwapa matokeo itakuwa ni kitu kingine extra, lakini most ambavyo mashabiki wanavyohitaji ni kuweza kufurahi kwenye mechi. Ndio maana kwenye mechi kama hizi watu kama kina Sudi Makudubela, wachezaji wa aina hiyo, wakina Bernard Morrison huwa wanapata shangwe kubwa sana, lakini kwenye msimu wa mashindano huwezi ukaona kwamba wanakuwa ni wachezaji ambao wana mchango mkubwa kwenye kikosi, lakini kwenye hizi mechi ndio wachezaji ambao huwa wanachukua headline ya mechi yenyewe.
Okay, siku hii ya leo umesema kikubwa ambacho mashabiki wanatarajia ni furaha, lakini kuna ushindani wa Simba na Yanga. Siku ya leo ni siku ya wana Simba. Endapo wakitokea wamefungwa huwa inaleta taswira nyingine kabisa kutokana na watani zao. Ikiwa kesho pia kuna siku ya watani zao, huoni kwamba hiyo inaweza ikawaharibia zaidi, licha ya kwamba siku ya leo ni kwenda tu kuona jinsi ambavyo usajili wao umefanyika kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja?
Ya binafsi kwanza mimi sasa kama kumbuka msimu wa kwanza wa Nasreddine Nabi ambao alianza nao rasmi, alitoka hata ule msimu ambao kabla ya Nasreddine Nabi, nadhani kwa mwalimu ambaye alikuwepo, bahati mbaya nimemsahau jina lake, Yanga alicheza dhidi ya watu kutoka Zambia, Zanaco, walipoteza ule mchezo.
Ndio. Ndio.
Nadhani Kevin Kapumbu aliwafunga Yanga bao, Yanga alipoteza ule mchezo, lakini walikwenda kuwa mabingwa kwenye ule msimu. Msimu uliopita, msimu ambao unafuata, Nabi alianza na ule msimu, alicheza na Vipers ya Uganda, Babatenya aliweza kumfunga Yanga, alipoteza kwa idadi ya mabao 2-0 dhidi ya Vipers, lakini Yanga aliweza kwenda kuwa mabingwa. Kwa hiyo ni michezo ambayo haitoi taswira halisi ya nini ambacho kitakwenda kufanyika ndani ya msimu. Zaidi zaidi ni issue ya mashabiki pekee ndio ambao huwa wanafurahia kuweza kuona kwamba timu yao inapata matokeo, lakini kiufundi sio mechi ambayo unaweza kwenda kupima ubora wa wachezaji. Hakuna kitu ambacho unaweza kwenda kupima kwamba timu yangu imefanya vizuri kwenye mchezo basi inakugarantii wewe kuweza kwenda kupata matokeo kwenye msimu wa mashindano.
Okay, leo ni siku ya Msimbazi, kesho ni siku ya wananchi. Lakini baada ya hapo tuna ufunguzi wa ligi kwa maana ya ngao ya jamii. Tutarajie nini kwenye msimu ambao unaenda kuanza kutokana na sajili ambazo zimefanyika kwenye timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu hapa nchini Tanzania?
Yes, binafsi nadhani timu ambayo tumeiona kwa Karibu ni Young Africans ambao tumemuona, na moja kati ya vitu ambavyo wamefanya ni kuweza kwenda kuboresha kwenye maeneo yao ya msingi. Unajua kwenye football tunazungumza kwenye vitu viwili. Football tunazungumza in possession na out of possession. Yanga moja kati ya vitu ambavyo wamekwenda kuboresha ni out of possession. Yanga walikuwa hawako solid sana, kwa maana ya Khalid Aucho, na walikuwa wanahitaji mapafu ya Mudathir Yahya Abbas kwa ajili ya kuweza ku regain possession mara baada ya kupoteza mchezo. Kwa hiyo kitu gani ambacho Yanga amekwenda kukiongeza? Wamekwenda kumchukua mtu ambaye ni Azizi Andambwile ambaye out of possession, timu isipokuwa na mpira, miongoni mwa wachezaji ambao ana uwezo wa kwenda kufanya yale matukio manne ambayo timu isipokuwa na mpira inahitaji kuweza kwenda kuyafanya. Kwa maana ana uwezo wa kufanya challenge yoyote ile kuweza kuchukua mpira, ana uwezo wa kwenda kufanya tackling, ana uwezo wa kufanya blocking, ana uwezo wa kufanya interception. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kufanya pia tactical foul kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba timu yake haiwezi kufikiwa. Kwa out of possession, Yanga amekwenda kuangalia kitu gani ambacho kilikuwa kina miss. Khalid Aucho ni mzuri, lakini as a holding midfielder sio mtu ambaye ana uwezo wa kutembea kwenye eneo kubwa. Ni mtu ambaye anakwenda kucheza mbele ya safu ya ulinzi, lakini hauwezi kumuona kulia, huwezi kumuona kushoto. Kwa hiyo amekwenda kumchukua mtu kama Azizi Andambwile ambaye anaweza kwenda kuofa kitu hicho. Lakini in possession, kitu gani ambacho Yanga alikuwa anakihitaji? Kwa maana yes, tunao mpira, lakini ukishakuwa na mpira unahitaji kufanya vitu vitatu mpaka vinne. Unahitaji pia kuwa na kuna kitu kinaitwa XG kwa maana ya expected goals. Hizi expected goals zinapatikanaje? Lazima uwe na uwezo wa kuassist, uwe na uwezo wa kufunga hizo nafasi. Kwa hiyo Yanga amekwenda kwamba yes, tunao mpira. Huu mpira tutakwenda kuumiliki kwenye eneo gani? Kuna kitu kinaitwa field tilt. Kuna timu inaweza kawa na umiliki wa mpira wa asilimia 80 mpaka 90, lakini mechi ikaisha bila bila. Kwa hiyo kwenye field tilt inakwenda kuangalia wewe unakwenda kumiliki kwenye eneo gani la uwanja kwenye, kwa maana unamiliki kwenye eneo la timu pinzani. Ukimiliki mpira kwenye eneo la pinzani, maana yake unakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi kwa maana ya expected assist. Lakini pia nani ambaye atakuwa na uwezo wa kutengeneza hizo nafasi? Young Africans wanaleta mtu kama Clatous Chota Chama, kila mtu anajua ubora wake wa kutengeneza nafasi, ni mtu ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi. Then na Clatous Chota Chama wamekwenda kumuongeza Duke Abuya ambaye misimu miwili iliyopita alikuwa ukijumlisha assist zake zinafika 20. Maana yake wakati anatoka Kenya alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni top assist wa ligi kuu ya Kenya, akimsaidia kupatikanika kwa mabao ya mtu kama Elvis Rupia, lakini pia ni mtu ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi. Kwa hiyo in possession Yanga anaangalia tutamiliki mpira kwenye eneo la mpinzani, lakini kama tunamiliki mpira kwenye eneo la mpinzani, maana yake lazima tuwe na watu ambao wana uwezo wa kutengeneza nafasi. Wamemleta mtu kama Clatous Chota Chama kwa ajili ya kutengeneza nafasi, na mtu kama Duke Abuya ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi. Lakini saa tunatengeneza nafasi. Msimu uliopita ulikuwa unakosekana ufanisi kwa maana ya Clement Mzize, kila mtu anajua amemaliza na goli 6, lakini sio mzuri sana kwenye kutengeneza hizo nafasi. Kennedy Musonda sio mzuri kwenye kutengeneza hizo nafasi. Kwa hiyo ameenda kumleta mtu ambaye ni clinical finisher kwenye hayo maeneo. Amemleta mtu
Dube.
kama Prince Dube, nadhani kwenye michezo 12 bao 8, naweza kuona pia ni mtu ambaye alikuwa na conversation rate nzuri. Wamemleta mtu kama Jean Otos Bareke, michezo 8 kafunga mabao, michezo 9 kafunga mabao 8, ana assist moja, wastani ya kuhusika kwenye bao moja kwenye kila mchezo.
Baleke. Baleke.
Kwa hiyo wakati wa kina Prince, wakati wa kina Clatous Chota Chama, Stephane Aziz Ki, Max Nzengeli pamoja na Duke Abuya wanatengeneza nafasi, lazima uwe na mtu ambaye ana uhakika wa kuweza kuhakikisha kwamba hizo nafasi zinakwenda kutumiwa vizuri, kwa maana ya hiyo compensation rate. Nani ambaye anaweza kufanya hivyo? Ndio hapo nakuta akina Prince Dube, akina Jean Otos Bareke. Lakini pia kwenye hizi mechi ambazo zimechezwa unamuona pia Clement Mzize ni kama naye anaanza kuimprove kwenye maeneo. Kwa kuelekea kwenye swala la msingi ambalo umeniuliza, kuelekea kwenye ngao ya jamii, Yanga pekee ndio ambao tumepata kuiona kwa nafasi kubwa zaidi. Tuliona msimu uliopita walikuwa bora, msimu huu amekwenda kuongeza baadhi ya wachezaji ambao naamini wanakuwa na ubora mkubwa. Simba tutakwenda kudiscuss kwenye eneo la YouTube, tutakwenda kuangalia wachezaji bora ambao walikuwa nao huko walikotoka, lakini walipokuja Simba nini ambacho anaweza kwenda kufanya, timu itaenda kuungana kwa muda gani? Hilo ndio jambo jingine la msingi zaidi. Na football inahitaji uwekezaji kwenye maeneo mawili, kwa maana unahitaji rasilimali fedha, kwa maana ya hizo rasilimali fedha zitakufanya wewe uweze kusajili wachezaji, lakini pia unahitaji rasilimali muda ili hao wachezaji ambao umewasajili waweze kuungana, waweze kukupa kile kitu, waweze kukupa kile kitu ambacho wewe unakihitaji. Kwa maana ya nini? Kwa maana ya kwamba Football sio kama switch ya umeme, kwa maana ukienda kuwasha na ile switch ya umeme inakwenda kuwaka. Hiyo ndio tofauti pekee ambayo ipo. Kwa hiyo kwa klabu ya Simba wamesajili wachezaji bora, lakini tunahitaji kuwaona hao wachezaji bora watakwenda kufanya nini ndani ya klabu ya Simba. Hicho ndio kitu ambacho kinasubiriwa na wana Simba. Kwa hiyo kwa Azam FC walikuwa na msimu bora msimu uliopita, wamekwenda kuboresha kwenye maeneo yao kwa msimu huu, kwa maana ya eneo la midfield tumeona baadhi ya wachezaji ambao wameingia. Eneo la ulinzi pia wamemuingiza Yoro Abu Diaby Yoro ameingia kwenye eneo la ulinzi, wametoka watu kama kina yule ambaye anatumia mguu wa kushoto Manyama Edward ametoka, wamemleta Yoro, lakini pia yule Ndoo pia ni kama alikuwa na injury za mara kwa mara ameshindwa, ameleta mtu kwenye eneo la ulinzi.
Manyama.
Lakini ukiachana hilo eneo, eneo la midfield pia tumeona wamekwenda kufanya mabadiliko, kina Frank TS wameingia, kina Eva Meza wameingia. Eneo la ushambuliaji mara baada ya kuondoka kwa Prince Mpumelelo Dube wamemleta mtu kama Junior Blanco.
Blanco.
Kwa hiyo unaweza kuona pia sehemu ambazo zilikuwa zina matatizo wameweza kwenda kuzisolve. Kwa hiyo issue ambayo inasubiriwa hawa wachezaji ni kitu gani ambacho anaweza kwenda kukiofa. Na tumemshuhudia Junior Blanco kwenye michezo miwili ambayo amecheza ambayo ilikuwa live, tumeona kama ni mshambuliaji ambaye ana kitu ambacho anaweza kwenda kukiofa. Kwa hiyo ambacho kinahitajika ni hiyo consistency. Hiki ambacho amekifanya kwenye dirisha, kwenye pre-season iwe tabia ambayo aiendeleze kwenye ligi. Kwa hiyo kwa Azam FC pia unaweza kuona kwamba ni timu ambayo inaweza kwenda kuchallenge. Kwa Simba siwezi kuwa na comment ya aina yoyote nini ambacho anaweza kwenda kufanya kutokana hao wachezaji ambao tunazungumza ubora wa huku ambako wametoka nao, hatujaona nini ambacho anaweza kwenda kukiofa. Na msimu uliopita pia walileta baadhi ya wachezaji bora, walimleta MVP William Onana ambaye amekuja hapa Tanzania ni kama ameshindwa kudeliver kile ambacho mashabiki wengi walikuwa wanakihitaji. Kwa binafsi tunasubiri Simba nini ambacho anaweza kufanya hususan kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii na michezo mitano ya ligi kuu, then tunaweza kuwa na comment nini ambacho Simba Sports Club anaweza kufanya kwa msimu huu.
Okay, kwa kumalizia Ally Luambano, tumekuwa na